Kristo, kama tulivyosikia katika maandiko matakatifu, hasa katika somo letu la Injili ambapo tumemwona Yesu basi ikiwa ni siku ya Sabato akiwa ameingia katika sinagogi katikati ya waandishi na Mafarisayo, anatenda muujiza wa kumponya huyu ambaye mkono wake ulikuwa umepooza. Tunajifunza mambo mawili makuu kutoka katika somo hili. Moja ni kwa upande wa Yesu, utayari wa kutenda mema pasipo kuangalia macho wala maneno ya watu ambao wanatuzunguka. Yesu aliali akijua kwamba nia ovu ambayo walikuwa nayo waandishi na Mafarisayo ya kumtafutia neno la kuja kumshtaki, alisukumwa na moyo wa upendo, moyo wa huruma wa kumtendea wema huyo ambaye mkono wake ulikuwa umepooza. Na ndivyo basi kwa utayari huo aliweza kumponya. Vivyo hivyo anatufundisha leo hii sisi nasi ambao tu wafuasi wake. Naamini kwamba kwa karama na kwa baraka ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia katika maisha yetu, tunacho kile ambacho tunaweza tukawasaidia wale ambao ni wahitaji katika familia zetu, katika jumuiya yetu, katika mazingira yote ambayo tunakutana nao. Tuwe na moyo wa ule wa ukarimu, moyo wa utayari wa kutoa hata kile ambacho ni kidogo, yawe ni mawazo, iwe ni fedha, iwe ni kitu chochote kile ambacho kitakuwa ni msaada kwa yule ambaye anahitaji. Tuwe na huo moyo wa utayari wa kuwasaidia hao ambao wanatujia, wanatufuata wakituomba msaada. Lakini sehemu ya pili ni kwa Mafarisayo na waandishi. Mwanzoni kabla ya Yesu kutenda huu muujiza, walimvizia kama tulivyosikia, ili wapate neno la kumshtakia. Lakini baadaye, baada ya muujiza huu wa kumponya, wakaingiwa na uchungu. Tunajifunza tusiwe makwazo, tusiwe vikwazo kwa wale ambao wako tayari basi kutoa huo msaada kwa wale ambao wanahitaji msaada. Sisi ambao inawezekana kwa namna moja ama nyingine tunashindwa kutimiza hilo jambo jema, basi tusiwe makwazo kwa wengine. Tujitoe katika maana ya kuwasupport, kuwasaidia, lakini kamwe tusiwe makwazo ama kikwazo cha kumfanya mtu aone jambo hili jema la wanaotaka kulifanya ni gumu kwa sababu yako. Ikiwa katika ngazi ya jumuiya, ngazi ya parokia, kama ni mipango mbalimbali tunayoiweka kwa pamoja, basi sisi tusiwe wa kwanza katika kurudisha nyuma hayo ambayo tunayadhamiria kwa pamoja. Basi tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie neema ya utayari katika kutenda mema, lakini zaidi tumuombe neema Mwenyezi Mungu ambayo itatusaidia tusije tukawa makwazo kwa wengine. Kuwa makwazo huo ni ushetani, kana kwamba wewe sasa unapinga ule mpango mwema wa Mwenyezi Mungu ambao anataka utendeke kupitia mwanadamu. Basi tujikabidhi mbele ya Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo tukiwa na mawazo hayo mawili makuu ya kutenda mema pasipo kuangalia macho ya watu, lakini zaidi tusiwakwaze wale ambao wako tayari katika kujitoa, katika kuwasaidia wale ambao wanahitaji. Tumsifu Yesu Kristo.